001. Mimi ndio mwenye chama ya CUP hapa Jacaranda. Kwa hivyo tumeona kwamba tumehuzunishwa sana na kifo cha General Francis Ogolla. Na tumeona committee imewekwa hapo ya kuchunguza ati kifo cha Francis Ogolla. Mtu mwenye ako sober mind anajua kitu kiliua Francis Ogolla ni vyombo ambavyo vimezeeka katika military, na bado pia manufacturers wa hizo vyombo ndio waliua Ogolla. Hakuna mtu aliua Ogolla. Kwa hivyo tunaona ndege ambayo Ogolla alitembelea ilikuwa obsolete, ilikuwa mzee, na kuna ndege ile anafaa kuwa anatembelea. Kwa hivyo manufacturer wa hii ndege ndiye aliua Ogolla, na bado pia committee ambayo inasimamia mambo na transport kwa ofisi ya Ogolla iliua Ogolla. Kwa hivyo sijui mnapambana kutafuta mtu aliua Ogolla wapi, hamutapata. Haya, nyingine mi nasema kwa grassroots elections, juu that's now the biggest issue, another elephant in the room is the grassroots elections, the UDA. So mimi kama mimi ningependa kuwahimiza nyinyi wote, kila mtu hadi watu wa ODM, kujeni UDA. Juu we are building a party that will last for 50 good years. Yeah, a party that involves people who have a common ideology, people who have a maybe let's say people wenye wako na the bottom up economic transformation agenda kwa brains zao. And the bottom up economic transformation agenda has got six pillars, so you must be aware of the six pillars, inclusive of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga should be aware of the six pillars of the bottom up economic transformation agenda, so that tukiingia African Union we can transform this continent vile inafaa. Kama Raila Amolo Odinga hajui the pillars of the bottom up economic transformation agenda, aniandike mimi kazi nimfanyie, nikuwe the personal advisor, nimuoneshe vile kila pillar inakuwa applied and how it's going to be beneficial to the people of Africa. Kwa hivyo let's focus with the sustainable development agendas za hii serikali na let's keep moving forward. Asanteni.